Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu kwa kupata tena kibali cha kusogea mbele zake na kufundisha somo hili ambalo Baba amekusudia mlipate. Kabla sijaendelea na mafundisho haya, ninaomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nina kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza nikisema asante Mungu Mfalme Bwana. Baba, asante kwa majira na nyakati kama hizi ambazo mtumishi wako ninakwenda kutoa somo kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako na kuwafungua fahamu zao na akili zao wakajue kile wanachopaswa kukitenda. Ninakushukuru Jehova, asante Mfalme kwa kunitumia. Baba, ninakuja mbele zako Jehova. Ninafunga mamlaka zote za giza, nafunga kazi zote za yule muovu ibilisi shetani, nafunga kuzimu na mauti, hazina mamlaka dhidi yangu kwa jina la Yesu. Jehova Nisi, napokwenda kutoa huu ujumbe Bwana, ninawafunika kwa damu ya Yesu wale wote wanaokwenda kuusikia huu ujumbe Jehova. Ukawafanye Bwana wakafunguke fahamu zao na akili zao Bwana, ili waweze kujua yawapasayo kuyatenda katika jina la Yesu. Na mimi pia ninayetoa ujumbe ninajifunika kwa damu ya Yesu Jehova. Kibali chako kikatembee pamoja nami. Namkaribisha Roho wako Mtakatifu Baba akaseme ndani yangu Jehova, akanifundishe na kuniongoza, kwa maana yeye ndio kiongozi na mwalimu wetu. Katika jina la Yesu Kristo Baba, nimeomba na kushukuru, nikiliinua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako, katika jina la Yesu, amen. Shalom, shalom. Basi ni siku nyingine tena, siku nzuri ambayo Bwana ametukutanisha tena. Leo tuna somo jingine jipya ambalo lina kichwa cha somo kinasema ombea nyayo zako. Kwa nini kuombea nyayo? Kwa nini tunahimizwa kuombea nyayo zetu? Nyayo za miguu yako ndizo zinakufanya wewe uweze kupiga hatua, kusonga mbele au kurudi nyuma, au kukimbia au kusimama. Nini? Ni nyayo ndo zinazokuwezesha kufanya yote haya. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni nyayo za miguu yako ndizo zinazokuwezesha kufanya movement zote za maisha, ni nyayo za miguu yako. Kwa hiyo unaweza tu kuona kwamba umuhimu wa nyayo, umuhimu wa nyayo. Kwa hiyo ukiwa una shida yoyote katika nyayo zako, ina maana hutaweza kufanya mizunguko ya hapa na pale ya kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu una tatizo, labda maumivu au kitu chochote kinakusumbua, ndio maana unashindwa kufanya mizunguko yako ya kila siku. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7, nilikuwa katika maombi. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniambia ombea nyayo zako. Alinisisitiza sana, akaniambia ombea nyayo zako. Na kwa nini aliniambia niombee nyayo zangu? Nilianza kupata hali ya miguu kuwaka moto kwenye nyayo. Sasa hichi kitu kikaa kinanifikirisha sana, nikaa najiuliza, yaani kwa nini miguu yangu inakuwa kama inawaka moto? Yaani kuna muda nashindwa kukaa kuvaa viatu muda mrefu. Yaani inabidi nivue viatu vyangu ili nione yaani nikivua naona kama napata unafuu fulani hivi, au kusimama muda mrefu nakuwa siwezi. Kuona yani nakuwa napata shida, naona tu miguu inawaka moto, miguu inawaka moto. Labda nikiweka kwenye maji hivi ya baridi ndo naona kidogo kuna afadhali. Sasa wakati naomba, Roho Mtakatifu ndo ananipa mafunuo, ananiambia ombea nyayo zako. Nikasema niombee nyayo. Kwa hiyo nikasema nisiipuuze hili agizo, nisilipuuze. Ikabidi nikamate nyayo za miguu yangu nikaanza kuziombea hapo hapo. Niliomba sana, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha jinsi ya kutamka. Nikaomba, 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 nikaomba. Nilivyomaliza kuomba nikamshukuru Roho Mtakatifu kwa mafunuo aliyonipa. Basi mimi nikawa nimeendelea na maombi mengine, nikalala. Naamka asubuhi, ile hali ya miguu kuwaka moto imeisha. Ile hali ya miguu kuwaka moto imekwisha. Nikaingia kwenye maombi kumshukuru Mungu.
Na akaniambia wafundishe watu kuombea nyayo za miguu yao, kwa sababu nyayo za miguu yako ndo kila kitu. Ukitaka kupiga hatua kwenda mbele, ni nyayo zinakusaidia. Amina. Sasa tutaenda kuangalia baadhi ya maandiko ambayo yatatupa sisi mwanga kidogo kwa nini nasema tuombee nyayo za miguu yetu. Tukisoma kwenye Mwanzo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 tu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa nini nimekusomea huu mstari? Nimetaka kukusomea huu mstari kwa sababu Abrahamu anaambiwa na Mungu atoke kwenye nchi ambayo ndiyo nchi ya baba zake, aende kwenye nchi nyingine ambayo hata haijui. Umeona? Ambayo hata haijui, anamwambia uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ina maana anachukua tendo la imani. Anachukua ni kitendo cha imani. Unatoka mahali ambapo umepazoea, kwenye nchi ambayo wamezaliwa baba zako, umekulia pale. Mungu anakwambia toka kwenye hii nchi. Kwa nini anakwambia utoke kwenye hii nchi? Kwa sababu hapo sio kwako. Nyayo zako zinatakiwa zikamiliki na kutawala mahali pengine ambapo wewe hupajui, hukuwahi hata kufika, lakini Mungu ndo atakuongoza na kukwambia kwamba hapa ndio nataka sasa umiliki na kutawala. Umeona? Sasa Abraham hakuleta ubishi kwa sababu alikuwa anamsikiliza sana Mungu na anaongozwa na Mungu. Aliamua kuchukua hatua ya kuondoka. Umeona? Akaondoka na jamaa zake na nyumba ya baba yake. Anasema toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sijui umeipata hii pointi? Atamfanya kuwa taifa kubwa, sio kwenye nchi yake, sio kwa jamaa zake, sio kwa baba yake, bali kwenye nchi ya ugeni ndio atakwenda kufanywa kuwa taifa kubwa. Hapa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kuna watu wengine wanang'ang'ania kukaa maeneo ambayo siyo ya kwao. Kwa mfano, mtu ametoka kijijini, ameamua tu ajipeleke Dar kwa sababu ameona watu wengi wanakimbilia Dar es Salaam. Akasema fine, na mimi nataka niende nikakae Dar. Kumbe kule anakokwenda kukaa sio mahali pa baraka kwake ambako Mungu alitaka akae kule. Mungu alikuwa anataka akakae mahali pengine ambako ndiko atakwenda kumbariki na kumwongeza. Sasa huyu mtu atakapong'ang'ania kwenda Dar sehemu ambayo Mungu hakumtaka aende, anaenda kupata shida. Ataishi maisha ambayo Mungu hakutaka ayaishi. Na kwa sababu hana mafunuo, yeye ataona maisha anayoishi na changamoto anazozipitia ni za kawaida katika maisha ya binadamu. Kumbe hapana. Kwa nini? Kwa sababu umeenda sehemu ambayo Mungu hakutaka uende huko. Mungu anaposema na wewe kitu, unachotakiwa kufanya ni kutii kama Abrahamu alivyotii. Kumbe Abrahamu asingetii akang'ang'ania kukaa kwenye nchi ambako ndiko baba zake walikozaliwa na ndiko jamaa yake ilipo, Mungu asingembariki. Mungu anakwenda kummilikisha na kumfanya kutawala kwenye nchi ambayo ni ya ugenini, ambayo hata hakuwahi kuifika na haijui. Lakini akachukua tendo la imani, akaondoka akaenda. Na huko ndiko ambako alienda kustawi na kuenea sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumejifunza kwanza utii wa Abraham. Mungu anapokusemesha kitu tii. Lakini pia tumejifunza kuwa na imani. Abraham amechukua tendo la imani la kusema ninakwenda sehemu ambayo sijui, lakini kwa sababu Mungu amesema nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Tukiachana na Abrahamu, naweza nikakupa mfano mwingine kwamba labda yamkini umeajiriwa serikalini, unapata uhamisho. Ukipata uhamisho unaambiwa toka labda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Unaanza kunung'unika, mimi wamenionea, wamenipeleka sijui mkoa wa mbali, sijui huo mkoa wenyewe ukoje ukoje, lele lele lele, maneno mengi, manung'uniko mengi. Umepewa uhamisho, yamkini katika ule uhamisho ulipotolewa mahali pa point A kwenda point B au kituo A kwenda kituo B, Mungu ana makusudi ya kukutoa hapo ili akupeleke sehemu ambayo yeye kama Mungu anaona kule ndiko atakako kwenda kukubariki, kwa sababu hapo ulipo sio kwako, sio mahali pako hapo. Ndio maana Mungu anataka akutoe akakumilikishe sehemu nyingine ambayo anajua huku ni akikubali kuja huku, huku sasa ndo nitamfanya kuwa taifa kubwa, huku ndo atamiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anashindwa kupiga hatua zake kwa sababu gani? Kwa sababu tayari hatua zake zinakuwa zimeshafungwa. Tayari hatua za miguu yako zinakuwa zimefungwa. Ndio maana unashindwa kupiga hatua kuelekea kwenye mafanikio yako. Kwa nini wachawi waga wanakimbilia kuchukua nyayo za miguu, anakwambia chota alipokanyaga mguu wake? Kwa nini? Anajua akikufunga, akichukua ule mchanga akaenda akanuizia na kufanya mambo yao ya kichawi akafunga, yani wewe ndio utabaki hapo hapo, husogei mbele wala hurudi nyuma. Sana sana utakuwa tu unazidi kudidimia tu kiuchumi, unadidimia tu, wewe ndio wakupigwa na magonjwa, wewe uchumi mbovu, yani wewe likitoka hili linaingia hili, yani mambo ni shagala bagala, kwa sababu tayari wameshakufunga nyayo za miguu yako. Tayari wameshakufunga nyayo za miguu yako. Haya, tukiangalia kwenye andiko lingine hapa kutoka kwenye Yoshua, tukiangalia kwenye Yoshua 1 mstari wa 3, Yoshua 1:3, Yoshua 1 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Amewapa ninyi kina nani? Anazungumzia mimi na wewe, kama alivyomwapia nani? Alivyomwapia Musa. Sasa yamkini labda ni mfanyakazi, labda umejiajiri, labda watu, kuna kazi mbalimbali watu wanafanya. Umepanga meza yako hapo sokoni, una meza yako ya vitu mbalimbali, unatembeza matunda, unafanya sijui nini. Mahali pako pa kazi, uwe ni mfanyakazi wa kawaida, uwe ni bosi, uwe ni nani, Mungu ameshakukabidhi hilo eneo, ameshakupa kulimiliki na kulitawala lile eneo. Sasa unapofika kazini kwako, huwa unaomba maombi ya aina gani? Huwa unalimiliki lile eneo na kulitawala? Kama hulimiliki lile eneo lako la kazi na kulitawala, wenzako wanakuwahi, wanafunga biashara zako, wanafunga uchumi wako, wanafunga wateja wako, wanafunga pale ofisini usionekane. Hata kama unafanya kazi kama roboti, lakini hautokaa ukapandishwa kupelekwa kwenye cheo ambacho Mungu alitaka ukifikie. Yamkini Mungu alitaka ufikie cheo cha ukurugenzi, lakini kwenye Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu hata hapo ofisini ulipo bado hujapamiliki na kupatawala kama Mungu alivyokuagiza. Mungu kakuagiza kabisa, zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kumiliki na kutawala kama nilivyomwapia mtumishi wangu Musa. Sasa wewe unaingia ofisini kizembe tu, watu wameshachukua miguu yako wamefunga, wenzako wanahangaika kwa waganga siku kutwa kucha, Mungu, mtu analala kwa mganga anaamkia ofisini. Wewe hata kuomba huombi, umeenda umekikalia kile kiti, unaona tu ni raha tu kuzunguka zunguka tu pale kwenye kiti, unafanishwa kazi kama roboti, madaraja yenyewe hupandishwagi madaraja. Yani wewe hovyo hovyo unasubiri mpaka increment za mwezi wa 7 ndo useme alhamdulillah kuna kihela kimeingia. Lakini kumbe wewe utendaji wako wa kazi na akili zako na Mungu alichokuwa amekupangia pale, ulitakiwa uwe bosi kwenye hiyo ofisi. Lakini unakuja kuangalia sasa unafanya kazi kubwa kuliko bosi wako.
Bosi wako anakutumia wewe kufanya kazi zake. Wewe huna akili ya kupambanua mambo, huna akili ya kujisimamia, unalizika na ile pale, yani unalizika na kile cheo ulichonacho, unalizika tu, unasema bosi wangu mimi ananipendaga, nafanya na waga nafanya sana kazi zake. Kumbe bosi amekuona kwamba huyu ananifaa kufanya kazi zangu. Na bosi udhaifu wake anaujua, anajua kabisa bosi kwamba hicho cheo alichokikalia hakikuwa cha kwake, akili zake anazijua kabisa hazifiti pale, ila ni ujanja ujanja tu amefanya. Ile nafasi ilikuwa ni ya kwako kutokana na akili zako na kutokana na baraka ambazo Mungu aliachilia kwako, lakini kwa sababu umeangamizwa kwa kukosa maarifa, utabaki kufanya kazi za bosi na mshahara utabaki wa hali ya chini wa daraja ulilopo. Bosi anakula mshahara wa cheo chake, alafu wewe ndo unafanya kazi zake. Nini? Kwa sababu hauna unalolijua, umefungwa. Sasa kama umefungwa nyayo za miguu yako, ni vipi utaweza kupiga hatua kuelekea kwenye kiti chako? Ombea nyayo zako zifunguliwe. Pamiliki na kupatawala eneo lako la kazi, kwa sababu Mungu ameshakwambia. Mambo yanaanza kutokea na kuumbika katika ulimwengu wa roho, ndipo yanapokuja sasa kuonekana, yanafanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Ukishindwa kukiumba kitu rohoni, hata mwilini hakiwezi kuumbika. Hakiwezi kuumbika kwa sababu rohoni hujakitengeneza kile kitu kiwe na nguvu. Sasa ni vipi kitaanza kuumbika mwilini? Hakiwezi kuumbika. Ni wewe sasa kuanza sasa kumiliki na kutawala eneo ulilopo, kumiliki na kutawala kile mahali ambapo nyayo za miguu yako zinakanyaga, kuisikiliza sauti ya Mungu na kutoka mahali ambapo ulipo ukaelekea mahali ambapo Mungu labda anakutaka uende. Sio kila uhamisho ni wa kukuonea. Sio kila uhamisho ni wa adhabu kwako, hapana. Uhamisho mwingine ni Mungu anakuwa amekukusudia ili uende mahali ambapo anataka akakumilikishe, ambapo pana baraka zako. Sasa wewe umeng'ang'ana tu, umeng'ang'ana tu, mimi hapa nimeshapazoea, mimi hapa nimeshakuwa na marafiki. Marafiki gani? Hao marafiki zako yamkini pale ndio mahali pao. Unaona wenzako wanazidi kustawi, wanazidi kufanikiwa, wewe umekaa tu umeng'ang'ania marafiki, marafiki. Wenzako ndo mahali pao pale. Nenda kwenye nchi ambayo Bwana anataka uende, ili Mungu akaachilie baraka zake kule, ili Mungu akaachilie neema zake kule. Yamkini hata Tanzania sio nchi ambayo Mungu ametaka kukubariki, japokuwa ni nchi ya baba zako. Angalia Abraham alivyoambiwa huku, toka kwenye nchi ya baba zako na jamaa zako, aende nchi nyingine kabisa. Yamkini wewe hata Tanzania sio nchi yako, lakini uko una baraka nchi za nje. Yamkini ulishawahi hata kuoteshwa ndoto huko zamani, lakini ukaona ni ndoto, kumbe Mungu alikuwa anakuambia kwamba mwanangu, hapo sio kwako. Kuna siku moja utaenda nchi za mbali, huko ndiko nitakakwenda kukubariki wewe. Sasa wewe ukianza kuambiwa mahali ambako baraka zako zipo, unaona kwamba umepewa mtihani, unaona kwamba huyu anayesema ndani mwangu ni nani, huyu anayesema na mimi ni nani, ni Mungu kweli? Unaanza kujitia wasiwasi na mashaka. Sikiliza sauti ya Mungu inakwambia nini. Kuwa mtiifu. Kuwa mtiifu, tii agizo ambalo Mungu anataka ulitii. Umeambiwa ombea nyayo. Sasa wewe shida yako nini? Kwa nini usikamate hizo nyayo za miguu yako ukamwambia Roho Mtakatifu, niongoze, nitamke maneno gani? Anza kuzikomboa nyayo zako kuanzia sasa hivi unaposikia huu ujumbe. Anza kukomboa nyayo za miguu yako, anza kuziombea. Kuna watu wengine wanakanyaga, yani kwenye ulimwengu wa damu na nyama tunaiona hii ardhi kwamba ni safi, haina mawaa, haina takataka, haina uchafu. Kumbe ardhi inanajisika kila siku. Watu wanafanya kafara, damu za watu zinamwagika zisizokuwa na hatia, damu za watu zinadai, kuna matambiko yanafanyika, yani kuna vurugu nyingi zinafanyika kwenye uso wa ardhi. Kumbe ardhi kama inanajisika kwa kiasi hicho katika ulimwengu wa roho, unafikiri unapoikanyaga miguu nyayo zako ziko salama? Nyayo zako haziko salama. Unakanyaga sehemu ambayo imenajisiwa, imechafuliwa, kuna uchafu wa kila aina. Ndio maana unakuta sasa kama haujapata mafunuo kama mimi, wakati Roho Mtakatifu hajaniambia ombea nyayo zako, nilikuwa naona tu miguu inawaka moto, Miguu inawaka moto, naanza taratibu taratibu, naanza kushindwa kuvaa viatu kukaa navyo nani siku nzima. Taratibu taratibu naanza sivai viatu vya kufunika, nataka nivae sendo tu. Sasa kumbe huo ubovu unaanza kuutengeneza mwenyewe kwa sababu bado hujajua nini cha kufanya. Unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapoisikia hii sauti, hebu chukua hatua. Kuna mwingine hapa ninavyoongea ana tatizo kama lilokuwa limenipata mimi, nyayo zinawaka moto, anashindwa kutembea, anashindwa kuvaa hata viatu, tatizo limeshakuwa kubwa. Sasa umeshapata mafunuo, ombea nyayo zako. Ombea nyayo zako. Mimi nilipochukua tu hatua ya imani na utii, nikasema hapana, naombea nyayo zangu. Ninaamka kesho yake nyayo zimepona, ile hali sisikii mpaka ninapokutolea huu ujumbe. Mimi nyayo zangu tena haziumi, navaa viatu vyangu mwanzo mwisho, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sipati tena shida. Sijisikii tena unyonge, kwa sababu tayari ile hali ya unyonge ilikuwa imeshaanza kuingia, inanifikirisha nimefanya nini, kwa nini nyayo zinawaka moto? Kwa nini? Unaweza ukasema tu ni ugonjwa, kumbe adui amekuwahi mahali unapokanyaga. Umepamiliki, umeachilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye hii ardhi, damu ya Yesu itakase kila unapopita, kila zinapokanyaga nyayo za miguu yako, achilia damu ya Yesu, ardhi isafishwe, ili wewe unapopita unapita sehemu ambayo tayari ni safi, imeshasafishwa, ule unajisi wote haupo. Watoto wa Mungu tusiangamie. Mungu ametupa maarifa, lakini sasa kwa sababu hatuna maarifa ndio maana tunaangamia, kwa sababu hatujitambui. Mungu anachukia kwa sababu kila kitu tumepewa. Biblia tunayo ya kutuongoza, tunasoma maandiko lakini hatuyafanyii kazi. Mungu anakuwa anatuona sasa hawa watoto ni wazembe kwa sababu maandiko wanayo lakini hawataki kuyafanyia kazi. Mwingine anasoma kabisa lakini anapuuza, mwingine anasikiliza ujumbe kama huu na miguu yake miguu inawaka moto, haombi, ameshakamatwa ufahamu tayari, anaona ni kitu cha kawaida tu. Mwingine utasikia mi ugonjwa wangu umeanza, ugonjwa wake umeanza. Utakuwa wa kwako milele mpaka unakufa, kwa sababu wewe mwenyewe unakiri kwamba ni ugonjwa wako. Tuangalie katika Kumbukumbu la Torati 11:24. Maandiko matakatifu yanasema, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Yaani sijui nikuelezeje ili uweze kunielewa. Hili ni tendo la imani. Ni hatua ya imani. Yaani unapokanyaga unasema, Baba, kutokana na neno lako uliosema kutoka Yoshua 1:3 kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu umenipa kumiliki na kupatawala. Baba, kuanzia leo ninamiliki na kutawala ofisini kwangu. Ninamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Unakomboa nyayo zako mahali popote zilipofungwa. Mtu yote aliyechota nyayo za miguu yako akaenda kuzifanyia uchawi wote, ushirikina wowote, unazifungua nyayo za miguu yako. Unaanza kufungua hatua zako ambazo zilistopishwa ili usiendee kwenye mafanikio yako. Unaanza kuomba, unafungua hatua zako sasa uanze kusonga mbele. Unakataa kurudi nyuma, unakataa kuwekewa mipaka, unakataa kucholewa mistari, unakataa kuwekewa ukuta, unakataa. Unabomoa kila kuta zilizosimamishwa mbele zako, kila nguzo zilizosimamishwa mbele zako ambazo zinakutaka wewe usivuke kuelekea sehemu ambayo Mungu anakwambia ni sehemu ya utoshelevu wako, kwenda kwenye cheo chako ambacho Bwana alitaka kile kiti ukikalie. Unaanza kufungua mipaka, unafungua hizo pingu ulizofungwa miguuni, unazifungua, unajifungua ili uende sasa sehemu ambayo Mungu alikuwa amekukusudia. Unapopata huu ujumbe wa leo, chukua hatua ya imani ya kuanza sasa kuomba. Ombea eneo lako la kazi, miliki, tawala, tawala, watiishe wote wa pale. Wewe ni mtoto wa Mungu, tiisha wafanyakazi wote, watiishe, watiishe, kwa sababu wewe pale ndio mmiliki, wewe pale ndio mtawala. Yaani wewe kwenye ulimwengu wa roho, hata kama kuna bosi ngazi za juu kiasi gani, wewe pale Mungu ameshakwambia wewe utakapokanyaga hapa maeneo haya, hata kama ni kwa yupo rais hilo eneo, wewe mtoto wa Mungu, wewe miliki na kutawala tu. Wewe sema mimi namiliki na kutawala Baba, sawa sawa na neno lako Yoshua 1:3, mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu umesema namiliki na kutawala. Sasa unamiliki na kutawala ardhi tu, sina maana mpaka na watu ambao unafanya nao kazi unatakiwa wamiliki na kuwatawala.
Haijalishi, milikisha, jitawalishe. Unawaweka wote chini yako, wote unawanyamazisha, halafu unakwenda kuinuliwa wewe. Mungu anakwenda kukupeleka sehemu ambayo alitaka. Sasa mwanangu, kwa sababu umejitambua, umetii maagizo yako, hiki kiti ulikuwa unastahili wewe. Utaanza kushangaa, he, imekuwaje? Imekuwaje nini? Si ulizubaa kwa sababu hukuwa na ufahamu? Si ulizubaa kwa sababu umeangamizwa kwa kukosa maarifa? Sasa maarifa nimeshakupa, ni kitendo tu cha kusema sasa ninaamua kuanza. Ni kama yule mtu ambaye anasita, anasema nikiweka hela yangu kwenye biashara, hela yangu biashara oga zinafilisika, hela yangu nitakuwa nimeitupa bure. Lakini kumbe akichukua hatua ya kusema ninaanza, pale pale Mungu anamfungulia njia. Kumbe shida ni nini? Shida ni kuanza. Anza sasa kujimilikisha na kujitawalisha maeneo ambapo nyayo za miguu yako zinakanyaga. Anza sasa hivi kukomboa nyayo zako, anza kukata hiyo minyororo, anza sasa hivi, anza kufungua vifungo vyote ulivyofungwa, anza sasa kubomoa hizo kuta ulizowekewa, anza kuruka hiyo mipaka ambayo umecholewa kwamba huu mpaka hataruka, yeye ni wa hivi hivi tu, hakuna. Kataa hiyo hali, kataa kabisa. Kuna watu wengine anaenda vizuri, anaenda vizuri, yaani shetani anaanza kumfanya aone hana tatizo lolote, anaenda mpaka akifikia kwenye pointi sasa ya kuinuliwa, sasa anakuja anashushwa pap chini. Unakuja kushangaa hiki kitu kipo tu kinazunguka zunguka kwenye watu wa familia, kwenye watu wa jamaa. Unajiuliza ni nini? Umefungwa, mmefungwa nyinyi, hebu kuwe kuna mmoja mwenye ufahamu wa kufungua hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo langu la leo linaishia hapa. Ninaomba nimshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, nina kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza nikisema asante Mungu Mfalme Bwana. Baba, asante na mshukuru Roho wako Mtakatifu kwa sababu amekuwa pamoja nami, ameniongoza kuyafundisha na kuyasema yale ambayo Baba ulikuwa umekusudia watoto wako wayapate. Na kushukuru Roho wa Mungu na kushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu umekuwa mwalimu kwangu na kiongozi kwangu. Asante. Ninawafunika wale wote watakaosikia jumbe hizi na kuzifanyia kazi, nawafunika kwa damu ya Yesu. Na shetani hana mamlaka ya kuwasahaulisha wala kufanya wawe na roho za kupuuzia. Hizo roho ninazing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen.